Naitwa Kasaki Selemani, mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kipaji changu ni kuimba, na nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia, natazama nilikotoka na hapa nilipo mwenzenu, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo, kama si Mungu nisingesimama. Tangu kuumbwa kwa dunia wanadamu ni wale wale, wenye sura mbili na kujifanya wema kwa kila kitu. Wanatabasamu feki usoni, moyoni wanachuki. Ukijenga nyumba nzuri watakuja kupongeza, kesho kutwa maneno mtaani utayasikia. Nyumba ya mkopo rangi yake imepauka, pale alipanga ni pazuri kushinda hapo. Ukiwa na shida ya uzazi wataonesha huruma, ukishika mimba wanaanza kukasirika. Utadhani walipanga ya kwamba wewe uaibishwe. Yani wale wale wanapenda udhalilike. Ukianzisha biashara watakuahidi sapoti, ukiwaalika wanunue watapitiliza mbio. Yani wale wale utadhani hawajasema, ni wale wale wanadamu, ni wale wale wasikusumbue. Unayesema ndiye kumbe siye, unayesema siye kumbe ndiye. Tenda wema uende, tenda wema uende, oh, uende, ah, uende. Kumbe anayetenda mema naye eti huchukiza watu. Anayetenda mema jamani huchukiza watu. Be blessed. Kipaji ni talanta kutoka kwa Mungu. Na Mungu anapomuumba mtu humwekea hicho kipaji ili kimsaidie kwenye maisha. Udaktari ni kipaji, ualimu ni kipaji, uchungaji hali kadhalika. Kwa hiyo tusidharau vipaji. Kipaji ni maisha. Mfano ukiangalia watu wenye vipaji mbalimbali, hata kipaji cha mziki wana maisha mazuri. Kipaji cha mpira, kuna kina Ronaldo, kuna kina Lionel Messi, wana maisha mazuri. Yaani kipaji kinamfanya mtu anaishi, kinamfikisha mtu kwenye ndoto yake. Ukichukua hata hapa nyumbani tu kawaida, hapa nyumbani kwetu Tanzania, kuna watu wana maisha mazuri kuliko hata wale labda waliosoma sana. Hawajasoma lakini kipaji kimewapeleka mahala, kimewapa maisha mazuri. Kwa hiyo kipaji ni kitu cha msingi sana, tusikidharau kipaji. Mimi nimeanza huduma hii tangu mdogo niseme, kwa sababu nilikuwa naimba kwenye kwaya ya watoto, nikajikuta naimba kwaya ya vijana, baadaye naimba kwaya ya watu wazima. Sikugundua kwa haraka kwamba nitakuja kuwa mwimbaji wa binafsi kama wanavyosema, lakini baadaye watu wakawa wanataka, wananiuliza tunataka CD yako. Nikiimba tu kidogo sehemu, hata kama ni kanisani kwetu, wanakuja wananiambia tunaomba CD yako au rekodi. Nikamwambia sina hela. Kwa hiyo baadaye nikapata wafadhili wa kanisani, wakaniwezesha pesa nikarekodi, na kufika hapo ina maana kuna watu wengine pia waliona hicho kipaji ndani yangu, ila kilikuwepo tangu mdogo kabisa. Yes. Okay. Kwa mawasiliano, mimi niko na channel inaitwa Kasaki Selemani, YouTube channel yangu, na namba ya simu pale, lakini na mitandao ya kijamii kama Facebook na page, lakini nina Instagram Kasaki Selemani 9. Kwenye YouTube ni Kasaki Selemani na Facebook ni Kasaki Selemani na kwenye page yangu ni Kasaki Selemani. Lakini pia ukitaka kutembelea kwingine kama kwenye Audiomack tunapatikana. Kwa mawasiliano namba yangu ni 0714 28 32 66, 0714 28 32 66. Mungu akubariki.